Kuna dawa ambazo wafugaji wengi sana huwa tunajisahau kuwapa kuku, na miongoni mwa dawa hizo ni dawa za minyoo, na wafugaji wengi wanashindwa kufahamu madhara gani ambayo kuku anaweza akayapata endapo kama utashindwa kuwapa kuku wako dawa hii ya minyoo. Sasa kuku asiyepewa dawa hii za minyoo, basi anaweza kupitia au unaweza kumgundua kwa dalili zifuatazo. Yaani kuna madhara au kuna dalili ambazo unaweza ukaziona kwa kuku ambaye mwenye minyoo. Sasa leo tuende tukaangalie ni dalili gani au madhara gani kuku anaweza akayapata endapo kama mwili wake utakuwa umeshambuliwa na minyoo kwa kiasi kikubwa sana, na hii itakusaidia wewe.
Ndugu yetu, kabla tujaendelea, lakini tukumbushe kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, tunakuomba uweze kujiunga katika chaneli hii. Chaneli hii ndugu yetu inahusiana na kilimo na ufugaji, masomo mbalimbali, elimu mbalimbali kuhusiana na ufugaji tunaitoa ndani ya chaneli hii. Kwa hiyo utakachokifanya wewe ni kusubscribe tu hapo, utaenda kwenye maandishi yaliyoandikwa subscribe hayo mekundu hapo chini, na atabadilika rangi na kuwa nyeusi kabisa baada ya kusubscribe.
Na ndugu yetu, moja ya dalili ni kudumaa kwa kuku. Hapa kuku unakuwa unampa huduma zote, unampa chakula, mazingira ni mazuri, lakini kuku wako wanakuwa hawakui. Kisa tu ni kwa sababu ulishindwa kuwapa dawa hizo za minyoo. Lakini kuku anapoteza hamu ya kula. Kuku aliyeshambuliwa na minyoo, uwezekano wa kula, ile hamu ya kula huwa inapotea kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza ukashangaa kuku wako mbona hawali. Na vile vile kuku anaweza kawa anapoteza uzito. Hapa unakuta kwamba kuku wanakuwa wepesi, pamoja labda wanaweza kawa wanakula, lakini kila unavyojitahidi lishe yako, lakini kuku wako wanakuwa wepesi. Lakini vile utaangalia kwenye manyoya na sifa hizo za kupoteza au kupukutisha manyoya, na hii inaweza ikapelekea, ukiachana na ile yani kupoteza au kupukutisha manyoya kwa kawaida, lakini unakuta kuku anaweza kupukutisha manyoya kwa kiasi kikubwa sana endapo kama atakuwa ameshambuliwa na minyoo. Japokuwa hii kupukutisha kwa manyoya ni tabia za kuku, huwa inatokea angalau kwa mwaka mara moja kuku anapukutisha manyoya. Lakini kama kuku wako unakuta hawajafika mwaka na wanapukutisha manyoya kwa kiasi kikubwa sana, basi moja ya dalili ni hiyo hapo. Lakini vivyo utaweza kuhara, hata kuhara kwa damu. Unaweza ukawa unapambana na tiba labda coccidiosis, kuku kuhara kwa damu, lakini kumbe ni changamoto ya minyoo, kwa sababu minyoo ina uwezo wa kushambulia utumbo wa kuku na kuweza kula maeneo ya ndani ya utumbo, na hiyo kutengeneza majeraha ndani ya tumbo. Baadaye kinyesi kile kikitoka kinachanganyika na damu, lakini kwa sababu tu minyoo imekula kiasi kikubwa sana kwenye mwili wa kuku. Lakini vile vile rangi ya upanga unaweza ukaangalia vile vile, yani upanga unakuwa unapauka kwa kiasi kikubwa sana. Upanga ni hii sehemu ya juu hapa ya kichwa, basi kwa kuku wako utakuta ile rangi yake inaanza kupauka, inakuwa kama pale. Kwa hiyo rangi kama hii inakuwa inaonesha kwamba kuku wako na hizo dalili za minyoo. Lakini vile vile kama hali itakuwa imezidi sana, yani kama minyoo inakuwa mingi sana kwa kuku, basi unaweza ukaona baadhi ya minyoo ukawaona kwenye kupitia kwenye kinyesi, wanaonekana kabisa. Yani kuku kile kinyesi chake kile ukikagua vizuri, basi ndani yake kunakuwa na au minyoo. Basi ukiona dalili kama hiyo, unaona kabisa moja kwa moja kwamba minyoo imezidi kwa kiasi kikubwa sana, na hii mpaka kuweza kufikia mahali basi wanatoka minyoo wakiwa moja kwa moja kwenye kinyesi, moja kwa moja kupitia kwenye yai. Yani ikifika mahali sasa mwili wa kuku una minyoo kiasi kwamba imezaliana kwa wingi sana, inaweza ikapita mpaka kwenye mfumo wa utengenezaji wa yai, na ukipasua yai kwenye yai lenyewe, baada ya kupasua tu utaona kuna vitu kama vyeupe vyeupe hivi vinakuwepo maeneo kwenye yai. Basi hii ni dalili ya kuwepo kwa vimelea vya minyoo. Na dalili nyingine ni kuku kupiga miayo au ile gasping, anatanua mdomo anavuta hewa, anatanua mdomo anavuta hewa ya. Lakini vile vile kuku anakuwa na dalili ya kuchezesha kichwa. Unaweza kukuta kichwa kinacheza cheza hivi, lakini hii vile vile inaambatana na dalili ya mafua. Yani kama kuku ana dalili ya mafua au kikohozi, basi anaweza akachezesha kwa kichwa. Kwa hiyo utaangalia na dalili zingine, je, zinaendana na huu ugonjwa? Na ndugu yetu, madhara ya minyoo inaweza kapelekea vile vile hata kifo cha kuku.
Sababu kama kuku atakuwa ameshambuliwa sana sana na minyoo, basi uwezekano vile vile kupata kifo inaweza ikatokea kwa kuku wako, na unaweza ukashangaa kuku wako kwa nini anakufa na chanjo zote umewapa. Kwa hiyo ni kwa sababu tu ya minyoo. Namna gani utakavyoweza kutumia dawa za minyoo, basi endelea kufuatilia video zetu, zipo tumeshaelezea namna gani kutumia dawa mbalimbali za minyoo.
Naam, kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili au chochote ulichokisikia kwenye video hii na unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment yako, tuandikie hapo swali lako lolote au maoni yako yote ile kuhusiana na somo hili au masomo yote yaliyotangulia kwenye chaneli hii. Na pia kama unahitaji somo lolote lile ambalo wewe unahisi tumelisema hapo kwamba lipo video yake na unahitaji hiyo video, sisi tunakutumia na utaweza kuifuatilia vivyo ukajifunza. Tukutakie kila la heri katika shughuli zako hizi za ufugaji, lakini usisahau vile vile channel hii inajihusisha na mambo ya kilimo kwa pamoja na ufugaji. Kwa hiyo tupo kwenye maeneo yote hayo. Kwa maswali yote yale ya kilimo na ufugaji unakaribishwa sana kuuliza hapo chini, na hadi wakati mwingine, kwaheri.